Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, as I promised in the previous video that we are going to talk about the whereabout of William Samoei Ruto, that is the president of the Republic of Kenya, because we know very well that UDA are doing their rally in Eldoret, and Eldoret is the home of our able president, and is nowhere to be seen. Of course, kitu kama hiyo hawezi akakosa. Now, that rally is being led by the Speaker of the National Assembly, that is Papa Roma Wetangula. And I've been asking myself this question, that since when did the Speaker of the National Assembly, somebody that is expected to be neutral, started supporting the government? But of course, that is the Kenya that we have, that anything is possible, anything is normally possible in this our country.
Mimi nikiwa jirani yenu nimekuja kuambia silaha yako ya kisiasa inaitwa kipande. Kama una kipande, uende uchukue kipande yako. Rais ametoa masharti yote. Identity cards are issued for free and unconditionally. Ukishachukua kipande, ujiandikishe kura. Ukishajiandikisha kura, ujipange. Tunasema bad leaders are elected by good people who don't vote. Bad people are elected by good people who don't vote. Kwa hivyo wewe usipojihami uende upige kura yako, utasimama kando ukinung'unika kwamba huyu kiongozi ni mbaya. Kwa hivyo leo hapa Eldoret, we are setting the pace. Kenya is watching, Kenya is observing, and Kenya wants to work with you. This is the cradle of our movement to the two-term to Singapore. Wangapi mnasema mnaunga movement yetu kwenda Singapore? Ya mwisho, rais ametoka nje jana usiku na anajua tuko hapa. Ameniambia, Papa Oromo, ukifika Eldoret, first tell my people I love you for free. Nyinyi pia mnampenda? Hebu nione upendo wa Rais Ruto, upendo wa Rais Ruto, upendo wa Rais Ruto. Pili, amesema anawatolea kofia na kusema kongole kwa maombi yenu, kwa sapoti yenu na kwa kura mlizompigia. Mnakubali hiyo? Akasema tena, msisahau ya kwamba safari haijakwisha. Nyinyi mnajua rais wetu wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta alisukuma miaka 15. Rais Moi akasukuma miaka 24. Katiba mpya ikakuja ikatamatisha, ikasema ni miaka 10 peke yake. Tukaingia na Rais Kibaki, hakuna mtu aliambia Rais Kibaki one term. Tukaingia na Uhuru, Rais Uhuru mstaafu, hakuna mtu alimwimbia one term. Sasa nyinyi msikubali watu kuambia Rais Ruto one term. Yeye pia ana haki yake, akimaliza tamu yake ya kwanza ataingia tamu ya pili amalize, ili kuendelea na trajectory yenye amewekea Wakenya kubadilisha nchi yetu. Sio siasa ile ya zamani ya kupiga domo na kwenda. Hii ni siasa ya maendeleo. The scorecard will be read. Education imekwamua, agriculture improved, barabara zinajengwa, hospitali zinajengwa, affordable housing ziko hapo, mazingara inaendeshwa, mining madini inaendeshwa, poti ya Mombasa inafanya kazi. Eldoret sasa ni city na tunaendelea. Eldoret hoye! Eldoret hoye! Sasa nikirudi Nairobi nipate Rais Ruto, mtoto wenu mzaliwa wa hapa, nimwambie nini? Nimwambie nini?
Nimwambie nini? Hebu nione watu wa tutam, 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 tutam. Asante sana. Nikimaliza, ndugu zetu wa Kale Chamke Tugul, ndugu zetu wa Mulembe, Mulembe, ndugu zetu wa kina Ichung'wah Muriegarege, asante sana. I also love you for free. Let's move together. Let's love each other. Let's protect each other. Let's protect our leadership and our president. God bless you.
Haya, haya, wapi nduru ya Papa wa Roma? Sijaona nduru ya Papa wa Roma.
Hatusemi two term. Kusema tu two term is political sloganeering. We are saying two term to continue with the transformative agenda that we have set forth for the people of Kenya to transform our nation from a third world to a first world economy. Vile Papa wa Roma amewaambia jana kwa bunge la kitaifa, mliona wiki ilipita walikuja na propaganda za finance bill. Tuliwaswaga, hatukuwaswaga? Tuliwaswaga, hatukuwaswaga? Tuliwanyamazisha, hatukuwanyamazisha? Mpaka wale washenzi ambao hawasomi tukawasomea, mawakili wao Bonoko tukawafundisha sheria. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Because they are political scavengers. Mliona juzi they tried to scavenge on a pandemic ya Ebola in Congo, wakijaribu kuchochea Wakenya kwa mambo ya Ebola, wakati Rais William Ruto anajenga isolation centers za kutukinga tusipate ugonjwa wa Ebola, wale wanaingiza siasa. Hiyo ikakwama, wakakuja kwa finance bill, wakadanganya Wakenya mambo ya finance bill, tukawawekea ukweli kwa meza, hiyo wakakwama. Wakakuja June 25th, because they have no agenda, they have no plan for Kenya. They tried to scavenge on the June 25th debacle and the June 25th commemoration. Even that became a stillborn. Wakakwama. Sasa nasikia ati wanajipanga waendelee kutembea Kenya na matusi. Nataka niwaambie nikiwa Eldoret, nyinyi kabla mfikie William Ruto, nyinyi mtapitia kwangu na tutaonana na nyinyi macho kwa macho. Ati kabla wafikie nani? Kabla wafike kwa William Ruto, yule wa kulala aniangalie vizuri, atapitia kwangu na hakuna mahali ataenda. Yule mkabila wa huko kwetu, na mimi sababu najua iko jamii ya Wakikuyu hapa, nataka niwaambie sisi kama jamii hatuwezi kufuata mkabila, hatuwezi kufuata mtu wa chuki, hatuwezi kufuata mtu wa kutuunganisha na jamii zingine. Tutaungana na Wakenya wengine, wale wa kabila, yeye akae na ukabila yake, aendelee na matusi yake na sura yake mbaya, apotee, aende kwenda kabisa. Na asimjaribu William Ruto. Ati asimjaribu nani? Asimjaribu William Ruto. Wewe mkabila, kabla ufikie William Ruto, utapitia kwa Kimani Ichung'wah, na nitakusiaga, nitakufagia, utapotea, upotee. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Yule mtu wa miaka 50 bila kazi, huyo mimi hata sina time yake. Huyo nitamwachia Mwengi Mutuse. Mutuse atafagia yeye, aende akiendanga. Eldoret mwasemaje? Hebu nione tutam tutam Eldoret. Mumetupea ruhusa tutembee Kenya, tutembee Kenya mzima, tupange serikali ya 2027 ya William Ruto, na hapa 2032 tuendelee kupanga. Tushikane na huyu Papa wa Roma, tushikane na Kipchumba Murkomen, tushikane na Aaron Cheruiyot, tushikane na mama wetu wa kaunti Mama Shollei, tushikane na Mama Mishi Mboko, tushikane na Mwengi Mutuse, tushikane na John Mwire.
Ili tujenge Kenya moja ya Wakenya wote iliyo na ustawi na uungano na umoja na mapenzi ya Kristo. Mungu awabariki. Nione tutam, tutam, tutam.
Huyo Kimani Ichung'wah, huyo Kimani Ichung'wah anatosha ama atoshi? Jamani, nione mkono ya Ichung'wah mpaka kule, mpaka kule. Ichung'wah aendelee ama asiendelee? Mumependa huyu Ichung'wah ambaye hapendi ukabila?
That aside, let's discuss where William Ruto is. Fellow Kenyans, I know this one is something that is going to shock you, but it's something that is happening, it's something that has happened, and it has ended. William Ruto is not in the country, and nobody knows this. Very few people know that William Ruto is not in the country. Yes, in as much as a president is also is a man, is a family man that is supposed to live his private life, sometimes live a private life, but then he's a public figure, and people must always dig deep and understand and know where he is. So I saw a lot of people asking that, Boni, why is it that William Ruto is not present in Eldoret for this rally? Na Eldoret tunajua ni kwao na anahitajika. Kwanza watu walikuwa wanatarajia kwamba akuwe kwa hiyo rally ya UDA kule upande wa Eldoret ambayo iliongozwa na Wetangula pamoja na Kimani Ichung'wah, Farouk Kibet and a lot of people who were there. William Ruto is in Dubai. Do you know what William Ruto went to do to Dubai in Dubai? Let me read for you. Ruto is in Dubai. Ruto is in Dubai. His daughter was graduating with a degree in interior design from Heriot-Watt University. The fee there is 1.2 million per semester. They have distinctively three branches in UK, Dubai and Malaysia. This one was being exposed by Maverick Aoko. Let me work hard, my son pia asome prestigious school. Actually, she runs our consultant there. Yeye na Hussein Mohammed's second wife. This one now ameingia and expose what is happening. His bodyguard shot a man dead over bet ya pool game and nothing has happened, nothing will happen. Hapo ndio Kenya imefika. France frame 2 is called, okay, now that one now is just another thing that we don't need to focus on. But our main, where I wanted, what I wanted us to focus on is the whereabout of William Ruto. William Ruto is in Dubai, and of course you know what he's doing in Dubai. Ameenda graduation ya mtoto wake. Let's talk about this. Imagine semester ya mtoto wa rais, a single semester, sorry, is 1.2 million. 1.2 million. How much is a semester in the country? Wakati ambapo ulikuwa unasoma, how much did you pay or how much were you paying per semester? I know a lot of people are saying different things, and actually nimeona watu wanasema hapa that you can't have all that money and then send your kid to Kabianga just to give others hope there is a level. Okay. Just to add on this, solving this unemployment problem is very easy. My manifesto set aside 30 billion to fund 5,000 promising startups and bold ideas that struggles to attract investment in Nairobi County. This one is Aha, sijui pia mimi niingie kwa siasa, huko ndio kuna pesa kama njugu, plus you get away with all sort of crime. Kwani nini mbaya sana na shule za Kenya that all of them take their kids abroad to study there? Anyway, wangu pia watasomea majuu na wakisomea Kenya itakuwa St. Andrews. Turi Amen. Ati saa ingine nasomaga tweet najisikia kwenda State House peke yangu tu. Okay. I don't know what's your take, but the truth of the matter is that in this country, a lot of things are happening. People are crying. Parents are crying. There is no money to take their kids to school. Schools are being burnt down. There is problem with SHA. There is problem with education. Security has a problem. Every sector has a problem. I know somebody is going to say that tuachane na William Ruto, familia yake. We are not, I normally say that we are never against William Ruto. What we are always against is what he is doing. Akipenda kupeleka watoto wake penye atawapeleka, hata akipenda kuwapeleka wote, wacha wapeleke. Lakini at the end of the day, he needs to answer some of the questions. He is responsible for what is happening. The real question is this. Is he in a position to come clean? Because all of us must accept this, that sometimes things are never easy. And if things are not easy, what are you doing as a leader to ensure that things become easy? Can I know what you think at the comment section, fellow Kenyans, concerning this issue that I've just brought up?